11 eh?
Ndio hii surprise.
Mwaka jana, sikiliza basi story yangu.
Okay.
Mwaka jana mwezi wa 11 I think, Davido alikuja Bongo mwezi wa 11 kama sikosei, au wa 10.
Ndio. Mhm.
Kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kuwa naye pale Elements Masaki.
Mm. Mm.
Ilikuwa timu nzima ya Davido na kina Diamond Shetta na nani.
Mm.
Around saa 9 usiku hivi, DJ akapiga wimbo wa Mwana.
Mhm.
Nilichokishangaa ni kwa sababu Diamond aliamka akapanda juu ya meza akaucheza ule wimbo na kuuimba mwanzo mwisho.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Mwanzo mwisho, yani sio kwamba alijipanga au nini. DJ alipiga tu ule wimbo from nowhere. Diamond alipanda juu ya meza akaucheza ule wimbo mwanzo mwisho huko anauimba. Mimi nilikuwa pembeni nikawa namwangalia. Na kipindi hicho ni kipindi ambacho sasa ndo haya matetesi ya bifu mtaani yalikuwa makubwa sana. Lile jambo lilinifanya niwaze kwamba sasa mbona huku mtaani kelele ni kubwa mno, wakati kumbe hata Diamond mwenyewe anayesema ana bifu na huyu mtu anapenda mziki wa Ally Kiba na anaucheza na kuuimba.
Mm.
Nikawaza tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya kumaliza hiki kitu. Sasa surprise ulioiulizia, mimi na wewe Gadner,
Ndio. Mm.
nikuombe kwa heshima na taadhima, mimi na wewe tulipie collab ya Diamond na Ally Kiba.
Ndio basi. Ah, mimi sina hela bana.
Hela utapata tu. Hela utapata. Utajua mwenyewe pa kuipata, lakini naomba kwa heshima na taadhima, Ally Kiba, mimi na Gadner tutalipia collab ya kwako wewe na Diamond.
Mm.
Mtajua wenyewe kwa nani, chagueni producer yoyote.
Na video kwa Godfather.
Poa, fresh. Fresh.
Nasikia jamaa achukua dola 20,000 sijui.
Dolenda. Hapo alikuwa Bongo hapa juzi juzi.
Sema kweli.
Kabisa. Mimi naomba na wananchi wameomba. Ukisoma comments zinazoendelea sasa hivi kwenye Instagram yangu na ya kwako, kila mtu anasema malizeni tofauti zenu, tungeni wimbo, fanyeni collab pamoja. Ally Kiba, what do you say about this? Mimi nataka nikusikie wewe. Mimi naamini mimi Diamond na Mudu ni mshikaji wangu. Sawa. What do you say about it? Utakachokisema leo ndio kinakwenda kumaliza kila kitu.
Nasubiria surprise.
Unasubiria surprise? Ndio hiyo, ndo nimeiomba rasmi, yani iko rasmi hivyo hewani.
Tuifanyie kazi afu yeye anaisubiria.
Hiyo sio surprise.
Kwa nini? Ndio surprise yenyewe, wewe unadhani ni kitu kidogo?
Sio kitu kikubwa.
Lakini
Usiniangushe bana.
Yeah.
wazo kama hili likija Ali, ni jambo ambalo unaweza kulipokea.
Of course. Yeah, naweza kwa sababu Diamond ni msanii mzuri, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nilisema kuna interview nyingi sana ambazo nilikuwa wamenioji. Unapofanya mziki unajua una njia kama unavyoona magari haya.
Ndio.
Njia hii ya mabonde mabonde, gari ya chini haiwezi kupita vizuri, lazima itakuwa loose.
Ndio. Mm.
Pitisha semi trailer pale ndio uweze kupita vizuri bila kuchunika.
Kwenye njia ya mabonde mabonde.
Kwa hiyo ikipatikana nyimbo ambayo Diamond anafaa kufanya, mimi nitafanya naye kiroho safi. Sijui umeelewa?
Sana.
Yaani kiroho safi kwa sababu hii ndo kazi ambayo inatupa sisi maisha yetu. Unajua, tunaishi kwa sababu ya muziki. Mimi binafsi naishi kwa sababu ya muziki. Kwa hivyo nikitaka kitu changu kiende vizuri na kinamhitaji nani? Naposema nataka nifanye raga, lazima nitamtafuta labda Dully Sykes.
Ndio.
Let's say crunk, nitamtafuta CP.
Ndio.
R&B labda nitamtafuta Ben Pol ama Jux, you know?
Ben Paul. Mm.
So nyimbo ya Diamond itajieleza kwamba hii inamfaa Diamond. Nitafanya naye bila hata wasiwasi.
Ndio.
Featuring unapoipanga na imani kabisa, vitu vya kupanga sometimes vinakuwaga haviendi vizuri.
Haviwi vizuri.
Inatokea tu, umeelewa? Inatokea tu na inafanyika, ndio kitu nakiona hicho kizuri always, kwa sababu muziki unahitaji feeling, kila kitu kinahitaji ujisikie kufanya ndio unakifanya vizuri.
Lakini ukiforce kukifanya eti kwa sababu ya kitu fulani, hauwezi kukifanya kikatokea vizuri. Ni kwa experience yangu.
Okay.
Lakini uwezekano wa kufanya nyimbo upo, endapo itatokea. Na vile vile nilikwambia before katika story ambayo ukiongea, Diamond alikuwa akiimba nyimbo zangu. Sasa wewe kwa nini umeshangaa kuimba nyimbo ya mwana? Umeona?
Alikuwa hajawahi kumuona.
Ah, nilikuwa ulikuwa hujaniambia, of course, yeah.
Nilikuwa sijakwambia. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kime happen.
Yeah.
Lakini kwa hivyo ni kawaida, mimi naimbia watu
Ndio.
wenye kupenda mziki mzuri. Kwa hiyo nashukuru sana, na vile vile wazo zuri ambalo umejitolea na kushukuru vile vile, sio kwamba tunashindwa sisi kulipia. Of course kila mtu anaweza kalipia, lakini umeona ni jambo la msingi.
Kabisa. Mi natamani kama ambavyo watu hao wengi wengi wanao komenti wanatamani, mashabiki wenu wanatamani.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo, kwa moyo wako. Tuko vizuri.
Feelings zenu zije mapema jamani, tunawaomba.
No problem.
Eh?
Itatokea, itawezekana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuko pamoja na Ally Kiba tukihojiana naye mawili matatu kuhusiana na mziki pamoja na life yake, na zaidi ya hapo pia kidogo nini ambacho mashabiki wake wanataka kutoka kwake. Okay? Na nafikiri bwana, hii rekodi ya sasa hivi ambayo
Yeah.
Chekecha.
Chekecha umeshafanyia video?
Check it out. Video tayari iko arranged.
Ndio.
Ni ufanyaji tu, kwa sababu kitu ambacho kimenifelisha so far, tayari tulikuwa tumeplan kila kitu, unajua unakuwa kuna zile dancing choreography wangu.
Ndio.
Choreographer wangu alikuwa amesha create kila kitu, amewatumia dancers wa South Africa.
Ndio.
Lakini kilichotufelisha ni hii xenophobia ambayo imetokea, xenophobia ya. Kwa hivyo ni kitu ambacho ya walitushauri, na vile vile ya na vile vile unajua equipments kule wanakuwa wanaazima.
Mkashindwa kwenda. Ilikuwa mmepanga mkaifanyia Afrika ya Kusini kule?
Kwa hiyo imekuwa ni rule ambayo imepitishwa, hairuhusiwi kufanya hivyo mpaka mambo mpaka patulie.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanya tena opportunity nyingine, tumepata, tumekuta vitu kama hivi vimechelewa mpaka sasa hivi, lakini tayari nashukuru Mungu tumesha arrange kila kitu.
Ndio.
Mimi nataka nichukue nafasi hii kukuomba samahani mafans wangu wote na wapenzi wa muziki.
Ndio.
Najitahidi sana, lakini sisi tunapanga yetu na Mungu naye anapanga yake.
Sawa sawa, itakuja hiyo.
Yeah.
Kiba, sasa hivi mzigo ambao unastahili kulipwa hata kama ulipwe hivyo ingeweza kufika bei gani?